Tiles tupo na Nyerere, jamaa mmoja namuita Nyerere. Hii ni tiles ya chini jamani, wateja wetu, kama mnavyozidi kuona, yani kazi ni mbashara kabisa kwa bei. Mambo ndo haya hapa sasa, kama mnavyozidi kuona kazi zinazidi kuendelea. Tupo na Nyerere hapa tunazidi kunoa kwa bei poa kabisa ya Kitanzania kama mnavyozidi kuona. Ni maeneo ya Ng'ong'ona hapa hivi dansi ya pigilia Lola mdogo wangu, watu waamini. Mzigo wetu kama mnavyoona ndio huu hapa tayari, rangi yani imetulia vizuri. Tupo na Kado, Nyerere, dogo Michael huyo hapo. Vipi Michael, kazi kama hii hapo mnafanya kwa siku ngapi hivi kwanza?
Moja tu.
Siku moja tu. Hiyo ni ya skimming au ni ya nini?
Skimming siku moja, piga rangi siku moja.
Ehe. Ah, sawa. Kumbe kazi zenu ziko sharp sharp kidogo. Na hii skirting mmejenga kwa siku ngapi?
Ah, skirting na malumalu ni siku moja.
Ah, na malumalu siku moja. Hebu twende nipeleke toilet huko tuone ikoje ikoje.
Kama ifuatavyo ndio hivi. Vitu vizuri. Hiyo inatumia siku mbili.
Aha. Na mikanda hivi mlisema ni ya Spasina, na Spasina mnaunda kwa siku ngapi?
Ni siku moja tu.
Siku moja mliunda kwa siku moja.
Eh.
Aha. Sasa hii loji inaanza kutumika lini?
Mpaka mwezi wa saba mwishoni mwishoni tarehe 30 huko mwisho.
Ah, itakuwa tayari ishakamilika. Vipi, unashauri nini kuhusu hilo sinki limekaa vizuri kwenye kupeleka maji, labda mtu kaoga nini, hawezi akarudi huko?
Eh, Ah, yani hapa maji yanaenda vizuri sana yani kwa haraka.
Ah, sawa. Nakubali. Na hivyo vyeupe vyeupe kwenye mfuko hivi hapo ni vinini vile? Eh? Bwana, kitu ndo hichi hapa sasa wateja wetu, kama mnavyozidi kuona kitu kimetulia tuli tayari, rangi imeshakamilika. Chini ya mzee wa finishing, si mwingine ni mzee wa finishing Eric and Paint Deco. Kama mnavyoona tiles imetulia, yani bado deki tu na kupiga mop kitu kikae sawa kabisa. Baada ya hapo ni kuingiza kitanda na kuanza kulala kabisa usingizi mbashara. Kama unavyozidi kuona hiki ndo choo jamani, wateja wetu.